Hivyo. Kaa chini. Kaa chini.
Jamani, naomba mnisamehe, sirudii tena. Jamani, sirudii tena, mimi sirudii tena. Jamani, nisameheni.
Nataka nikuulize swali hilo moja tu. Kwa nini unaiba shambani kwangu? Sina kuuliza kwa nini unaiba shambani kwangu?
Njaa jamani, njaa.
Njaa? Mpe kitu. Kwa nini unaiba shambani kwangu?
Naomba unisamehe blaza.
Yaani mimi nakata kuni, sawa? Nakuta nazihifadhi pale, zinakauka vizuri, sawa? Lengo langu mimi ni kuuza ili watoto waende shule. Mimi mwenyewe nipate hela ya kula pale, niishi na mke wangu vizuri. Wewe mwenyewe unajua kabisa, sema ustazi, kazi hatuna, kazi yetu ndo kubangaiza bangaiza, kuchukua sadaka misikitini na kuhangaika hangaika maeneo yote ambayo yenye misaada.
Naomba unisamehe blaza.
Kwa Waarabu kote tumemaliza. Afu wewe unakuja sasa hivi unaniibia mimi kuni.
Naomba mnisamehe jamani.
Una akili kweli wewe?
Naomba mnisamehe jamani, sirudii tena, naomba mnisamehe.
Ongeza pili kwanza.
Sirudii tena.
Hizi nini?
Manyoya.
Manyoya nini?
Sijui.
Ya kuku. Sema kuku.
Kuku.
Sema sekela.
Sekela.
Sema chipsi kuku.
Chipsi kuku.
Ndo hizi. Ndo nini?
Ndio hiyo.
Ndo hizi. Sasa leo adhabu iko hivi. Huku nyuma huku utapata raha. Mbele huko nini? Karaha. Kwa nini unaiba? Kwa nini unaiba?
Naomba mnisamehe jamani.
Kwa nini unaiba? Nakuuliza kwa nini unaiba?
Samahani jamani, sirudi.
Mpe kitu. Nakuuliza kwa nini unaiba? Kwa nini unaiba?
Naomba mnisamehe jamani, sirudi tena.
Utaiba tena?
Hapana, sibi tena.
Utaiba tena?
Sibi tena.
Utaiba tena? Mpe kitu.
Kaka, umguja ule ni mguu wako.
Mguli kwa wangu?
Maana nimekuja kule kwako kule nimekukosa, ila kukutana nawe hapa nashukuru sana ndugu yangu. Unajua sasa hivi mimi sina kazi. Kazini kule nimefukuzwa, nipo tu mtaani sasa hivi maisha yangu yamekuwa magumu sana. Nakula mlo mmoja kwa siku. Kwa nikakaa, nikawaza, nikafikiria, nikaona nikutafute mwamba hapa nikuelezee shida yangu unaweza ukanisaidia. Sababu mimi nataka niwe na kazi kama ya kwako. Afu unakumbuka ushakunikaba kama mara mbili hivi.
Mimi nakaba watu wengi sana, hivyo siwezi kukukumbuka, hata sikukumbuki.
Ila mimi nakukumbuka. Kwa hiyo mimi nimefikiria muda nikikueleza shida yangu utanisaidia. Mimi sasa hivi nataka niwe mkabaji.
Wataka uwe mkabaji au sio? Kazi ya ukabaji unaweza?
Kazi naiweza.
Una moyo lakini?
Mimi moyo nao.
Unajua nini? Kila kitu ukitaka ufanye kitu lazima kitoke damuni.
Ndio.
Ina maana hiki kitu unachokifanya unakipenda?
Mimi nishaamua kindaki ndaki yani.
Kweli? Sasa nisikilize. Kazi ya wizi ni simple sana. Unanielewa? Kazi ya wizi ni simple kwa sababu kuna style nyingi za kukaba, alafu kuna design nyingi za kukaba kwa sababu kuna watoto wa kike hao. Hao watoto wa kike sio hadi uende ukawakabe, sio ukafanye nini. Yaani ni simple sana. Unanielewa? Huyu mtoto wa kike ni kumtisha tu. Yaani kitendo ile umemtisha, boom, mtoto mwenyewe anaogopa. Anajua kabisa hii hapa kweli hapa nimeingia cha kike hapa. Unanielewa? Alafu pia kuna matomboi. Unawaelewa matomboi? Wale matomboi waweza ukashangaa mwisho wa siku umejichanganya, umeingia katika anga zao ukaumia. Unanielewa? Alafu pia kuna wanaume. Mwanaume naye ni wa kumkaba, lakini pia inabidi uangalie katika anga hizo. Wanaume wengine wapiga kaleti ujue. Unaelewa? Alafu pia kingine nikwambie kitu kimoja. Kwa ninavyokuona wewe hapo wewe.
Ulivyo laini laini. Kwanza kwako inabidi uanze na watoto wa kike. Usije ukajichanganya ukaanza na wanaume au matomboi, utaumia. Unanielewa? Alafu pia kuna kiwanda hiki hapa hiki. Umekiona hiki kiwanda hiki cha hapa juu?
Ikichapa.
Hiki kiwanda mwanangu kinatoa, yani kina wafanyakazi wengi sana ambao wanatoka makazini. Unaelewa? Na mida yani sana sana mida ya kuwapata hao watu, mida ya jioni kuanzia saa 10, 11 ndio mida hiyo ambao watu wengi wanafanyaje? Wanatoka makazini.
Ila hapo unajua yani kama vile sijakuelewa vizuri hivi. Yaani nataka unidadafulie, yani unidadafulie na mimi nielewe kile kindaki ndaki yani.
Nisikilize nikwambie tena, unisikilize kwa makini. Unisikilize kwa makini. Unanielewa? Hii kazi ya kukaba ni simple sana. Unanielewa? Sijui nikueleze vipi mpaka ukatanielewa. Ila naomba nikwambie kitu kimoja. Hii kazi haihitaji kutumia nguvu kubwa unapokutana na watoto wa kike. Unanielewa? Alafu pia hapa nyuma hapa na kiwanda, labda nikuelekeze kitu kimoja. Hapa na kiwanda. Hiki kiwanda hiki kina wanawake wengi, kina wanaume wengi. Kwa hiyo mimi naomba hapa kwenye kiwanda ukitega maeneo hapa juu hapa, ina maana huwezi kukosa mtu wa kumkaba hata wawili au watatu.
Yaani hapo kama nakuelewa elewa hivi, ila nataka ile yani unieleweshe vizuri babu, unielewe.
Hujanielewa eh? Basi naomba subiri kidogo.
Oh.
Wewe mwambie nini wewe? Tulia.
Kichomi kaka. Kichomi. Hapo sasa nimekuelewa. Hapo kaka. Hapo yani nimekuelewa sasa.
Unielewa eh? Hizi ndo kazi ulizokuwa unazililia. Alafu mtu mwenyewe hana hata kitu mwana.
Ana kitu.
Hana hata kitu.
La, ila hapa nimekusoma. Hapa nimekuelewa.
Karibu. Karibu. Karibu.
Asante mchungaji, sasa hivi.
Salama kwema?
Yesu asifiwe.
Milele amina.
Wewe vipi?
Mchungaji, nimeibiwa.
Ah, salale. Ndo maana. Pole. Wamekuibia, inamaanisha hata vile vitabu wameiba.
Nilikuwa natoka zangu nyumbani, nilikuwa nakuja huku kwa ajili ya maombi. Wanikutana nao pale vijana wawili wamenipokonya mkoba wangu na vitu vyote wameondoka navyo.
Hadi vitabu. Inamaanisha mpaka vitabu wamevibeba.
Ndio.
Ah, salale. Sasa hawa wezi wanahitaji maombi. Naomba upige goti. Baba riandakanda rabashika. Nikitazama wale wezi walikuwa wawili. Baba nikishika kifua. Baba riandakanda rabashika. Nateketeza. Nateresa mkono kiuno hichi. Ili siku nyingine ukikaba uweze kukimbia. Natengua mishipa yote baba. Amboshika kifua changu. Baba, kwa raha nazozipata hapa duniani sitamani atakufa abada. Baba wa rehema, baba, baba nakuona baba, naomba usimame. Ni wao. Ah, sala. Twende nikakupe maombezi mengine ndani. Muumini, naomba nishike kifua.
Mchungaji.
Nishike kifua. Ah, salale. Baba, katika raha nazipata katika dunia hii sitamani atakufa. Baba, nandakata mashika natengua nguvu za hichi kiuno, siku ingine wakikuibia jina lako Baba. Naomba usimame, nikumbatie,
Mchungaji, lakini
nikumbatie please, please, please. Wow, yote yamekwisha. Sasa mama, twende bandani nikakumalize maombi mengine.
mchungaji, mimi naogopa huko kwenye banda, ninafanya nini tena?
Usiogope, tuelekee hivi kafanye maombezi zaidi.
Mchungaji. Sikiliza mchungaji, nikwambie. Na kuheshimu kama kiongozi wangu, na kuheshimu kama mtu mzima kwangu. Pia wewe nilikuja kwako kama kuhitaji msaada. Kama utanisaidia kwenda polisi au kunisaidia kwa msaada wa aina yoyote mwingine. Lakini cha ajabu nimefika kwako, umeenda kunifanyia vitu vingine tofauti na ambavyo sikutegemea. Unadai unanifanyia maombi, unanishika maziwa, unanishika kiuno, sijui nifanye fanyeje maana nikukumbatie, wakati nilichokifuata kilikuwa sio hicho. Alafu sasa cha ajabu umenipeleka bandani, unaniambia unaenda kunifanyia maombi, mwisho wa siku Umeenda kufanya vitu ambavyo sivyo kabisa na kunivua nguo zangu na kunidhalilisha kabisa. Umeona? Sasa unafikiria hapo mimi nitafanyaje?
Lakini Neema, kama unavyoniona mimi ni binadamu, ila utofauti wetu vyeo tu. We muumini, mimi pasta. Kwa mimi naomba hili swala, kama muumini wangu, kama unamheshimu kweli Mungu, iwe siri baina yangu mimi na wewe, lisivuje kwa muumini yoyote, maana nitakuja kudhalilika mimi, nitaonekana sio, nitaonekana muongo hata mbele ya waumini zangu. Kwa mimi nakuomba tena kwa unyenyekevu na moyo wenye huruma wa kibinadamu, iwe siri kati yetu mimi na wewe Neema, please nakuomba, please, naomba hilo tafadhali.
Sawa? Unaweza ukasema unataka iwe siri, si ndio? Lakini kumbuka kitu kimoja. Mapenzi ni kitu ambacho hakina siri. Leo umenifanyia hivyo kwa tamaa za mwili wako, si ndio? Lakini mimi umenifanyia nikiwa sijaridhia, japo nimejisikia kuwa na raha, kuwa na kitu fulani mwilini mwangu, lakini sikutegemea kama kitatokea, si ndio? Pia unapotaka iwe siri, mimi tayari ushanionjesha vitu vingine ambavyo sikuviwaza. Haya, leo hii mimi nimekumisi, nimetaka kurudi katika hiyo nafasi, nafanyaje? Si ndio mwanzo kuanza kuharibiana hiyo siri? Wewe ulichokifanya ni wewe kunikosea mimi. Na kufanya vitu ambavyo sikutegemea. So, naomba nikwambie, niache, nifate maisha yangu, niache. Sidhani kama kutakuwa kuna siri yoyote hapo. Tafadhali. Na kuheshimu na kuheshimu na kuheshimu. Sihitaji tuendelee kupotezeana heshima yetu. Na kingine, naomba kuanzia hivi leo na kesho na kesho na kesho kutwa, usiendelee kunifuatilia. Fata yako na mimi nafuata yangu. Kwa hiyo.
Neema! Neema dada. Eti dada muumini.